Kutoka maeneo ya pwani kule pwani ya Kenya, akituletea wasilisho lake la Neno Neno. Vilevile.
Aisha, haya maisha, kuishi kwingi ndiyo kuona mengi, walisema wahenga na wahenguzi. Kimtaani ni mtoto wa juzi, ila ameona mengi, mengi ya kuumiza, mengi ya kumliza, ya kusikitisha na kumfanya akate tamaa kama wengi. Aisha, la, hayajaisha. Imeshatua jua baada ya dua kulipiga. Mamake Aisha kulala aliamua, ila usingizi ukamsaliti, mawazo yakamsumbua. Kila akishika blanketi, mchanga ulizidi kwa kitumbua. Mwisho aliona bora kuketi, kichwani mawazo yalisuasua. Mama, mama! Aisha kutoka kwa mlango alimshtua. Mamake Aisha aliushika mlango akaduaa, akazubaa. Aisha kwa upole akauliza, mama, unamjua? Aisha, la, hayajaisha. Kijiji cha Shemgambo ndipo mahali familia Aisha walikaa. Aisha wa urembo na umbo, heshima pia ilimjaa. Kwa wengi ilikuwa fumbo alivyobarikiwa binti Allah. Sauti yake ilishibisha tumbo. Mashallah. Aisha kwa tumbo la Asha alitoka, barabara alipanda mbegu, kuvuna alitoroka. Mama Aisha alitafuta kwa bidii bila kuchoka. Kwa mjengo nani ndipo kipato chao kilitoka. Aisha, la, hayajaisha. Baada ya karo kukosa, Aisha nyumbani aliweka kambi. Alihisi ndoto zake zinakufa, ila hakuna wa kutuma rambirambi. Alijikaza, hakukata tamaa, kumsaidia mamake walipe vikoba angaa. Lilianza kutanda binbelua balaa, kazi zilipoanza kuadimika kwa mtaa. Mara kadhaa Aisha na mamake walilala njaa. Huzuni katanda kila mara. Aisha akaanza kusahau ni nini maana ya kucheka, ni nini maana ya furaha. Aisha, la, hayajaisha. Ya mgambo ikilia basi kuna jambo. Ya mgambo ililia Shemgambo, mamake Aisha alipoanza kukohoa kama mtambo. Mrama yakaanza kwenda mambo, maji yakazidiunga kwa uchungu mamake Aisha alipoumwa. Aisha alishindwa ni wapi atashika, ni wapi atauma. Dunia hauna huruma. Mama nieleke kitanda. Aisha alimweka mamake kwa kitanda. Aisha, la, hayajaisha. Asubuhi moja Jumapili, mamake Aisha alikohoa damu vikombe mbili, alitetemeka mwili, joto jingi mwilini. Aisha alishindwa atatue vipi kikitendawili. Alikimbia huku na kule, ajui afanye nini. Aisha alimweka mamake kwa toroli, polepole machozi yakimtoka, ampeleke hospitali. Aisha, la, hayajaisha. Aisha alihuzunika, alihisi mwisho wake umefika. Kwa kaburi la sahau ndoto zake atazika. Aisha akiwa na mamake kwa toroli na machozi analia, Mtangazaji wa Tamtam Media alikuwa kwa njia, akarekodi kwa makini alichokuwa anapitia. Video kwa kila mtandao ikaingia. Ni nani mkombozi wa hii familia? Aisha kwa huzuni nyingi msaada alililia. Aisha, la, hayajaisha. Umoja ni nguvu, wakati mmoja niliambiwa. Wakenya waliungana kwa umoja na Aisha akachangiwa. Yakaja pamoja mashirika na mikono yakawashika. Maisha ya Aisha yalibadilika. Leo barobaro kwa mlango wa kina Aisha alibisha. Barobaro alichakaa chakarika, si uongo, alisikitisha. Damu ni nzito kuliko maji, ndani walimkaribisha. Baba na mama pamoja, familia ilikamilika. Aisha akaanza kukumbuka ni nini maana ya kucheka, ni nini maana ya furaha. Mpex Boys Production. Thank you.
Wanaopiga makofi tafadhali, hili ni neno nenwa, spoken word tafadhali. Watu wenye tuko ukumbi wa kwanza, spoken word, tunampa pongezi kwa ishara ifuatayo. Tumpongeze kwa ishara ifuatayo tafadhali. Asanteni kwa kuwa watiifu. Tusipige, nani huyo anapiga makofi tena jamani? Asante.